Eneo la Diani kaunti ya Kwale wanaitaka serikali kufutilia mbali hatimiliki za ardhi zilizotolewa eneo hilo hadi zoezi la upimaji linaloendelea kukamilika na marekebisho kufanywa ili wakazi wapate haki yao. Wakazi hao wamelalamikia hatua ya mabwenyenye wanaojipatia hatimiliki ghushi ya ardhi katika eneo hilo kinyume cha sheria hata kabla ya shughuli za usoroveya kukamilika. Wakazi hao wanasema serikali ilianzisha shughuli za kufanyia mpimo ardhi hiyo mwaka wa 2018 ili kuboresha mfumo wa awali ulioanzishwa.
Mtu akaja na title deed yake vile vile akasema ni paka amejenga kuta kubwa sana. Sasa sisi kwa adjudication and process mpaka sasa tujamaliza, na lile lilofanya linafanywa hivyo, hii itamalizika lini? Huu ni msiba na kwa hiyo kitu ambacho hakipendezi, hakitukitaki. Nataka ikiwezekana kila kitu katika sehemu hii ambayo tunapima, sehemu hii ambayo was declared kwa inafanywa mambo hayo, kila kitu kisimamishwe mpaka kazi imalizike. Utatuze utata utafutwe umalizike, marekebisho yafanywe kama yale yalivyoagizwa, kwa sababu tuliambiwa sisi ile sehemu ambayo iliingia na complex be identified partially ama wholly itambuliwe, list compiliwa, forwarded na wenyewe watambulike.
Mpaka process ya adjudication itakapomalizika. Wale wenye hati za halali watapata hati zao, ni haki yao. Wale ambao hati zao ni za bandia zichukuliwe na National Land Commission, zikusanywe, ziwe gazetted, zitupiliwe mbali. Sisi tukae kwa amani, tunataka kuishi kwa amani, hatutaki kuishi na matatizo.
Tumechoka. Rais, nakuomba utusaidie sana na uangalie wale ambao wanatudhulumu huko.
Yeye bwenyenye aliingia hapo, anadai kwamba yeye ni jirani yetu, hatumjui, hatuna uhusiano na yeye. Anadai alinunua, lakini kitu cha kushangaza katika familia hakuna mtu ambaye alimuuzia shamba.
Kutoka Diani sasa tuelekee Kitui ambapo kaunti